Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, mbele yako tuna moja kati ya vijana ambao kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwa maarufu sana. Bahati nzuri huyu jamaa ni maarufu kwa sifa zote, nzuri sana na mbaya. Ni nzuri kama umeenda naye vema, lakini ni mbaya kama amekugusa katika maeneo yake. Recently alikuwa na tukio lake moja kubwa sana ambalo kiukweli kama vijana lazima tumpongeze na anastahili pongezi kwa sababu alifanya kitu kikubwa sana, lakini kuna moja ya tukio ambalo lilijitokeza wakati wa shughuli zake. Anaitwa Kiredio, sina haja ya kumtambulisha sana kwa wanachuo, nadhani huyu ni kipenzi chenu. Brother Kiredio, kwanza mambo vipi bro?
Shwari ndugu yangu, kama kawaida.
Ah, kama kawa, Mungu anasaidia. Vipi wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko hapa. Niko vizuri.
Tarajia jibu moja ambalo linaweza kawa na maswali mawili. Pole na hongera boss.
Shukrani na asante, majibu mawili.
Moja kati ya kitu ambacho siwezi kupinga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tena ukiwa sawa na salama. Unaweza ukatupa experience kidogo ya kile kilichojitokeza siku ile, na tunafurahi kukuona ukiwa salama, lakini hatujui umepitia nini. Nini kilikukumba siku ile boss?
Unajua kilichonikumba bwana siku zile ni situation ambayo mimi mwenyewe sikuielewa, yani mimi sielewi nini kilitokea. Nikajikuta tu performance yangu imekuwa mbaya kwenye event, lakini pia vitu ambavyo nilikuwa nimeviandaa kwenye show yangu kuvisema pale sivyo ambavyo nilivisema. Yani performance yangu ambayo unaiona pale sio performance ambayo nilikuwa nimeiandaa. Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba stand up comedy huwa tunaandika. Yani tunaandika, nakuja nakutana na comedians wenzangu na bana, kuna moja mbili tatu, hey, hapa inachekesha, hii inachekesha, toa hii weka hii. Kwa hiyo tukutana na watu wengi ambao kiukweli performance ambayo nimeifanya ukiangalia nimeongea vitu ambavyo vimepita, umeona? Kwa hiyo situation ambayo mimi sielewi ni kwamba kitu ambacho nimekiandaa kwenye show yangu sio ambacho naenda kukisema pale mbele. Nilisahau vitu ambavyo nimepanga kuvisema kwenye show yangu. Hicho cha kwanza. Cha pili, ukiachana na kusahau sasa, sababu ukiangalia mimi performance ambayo nimeifanya, nimeongea tu kuhusu Diamond, nikaanza kuongea vitu ambavyo nishaviongea kwenye show zangu za nyuma, cheka tu na nini. Kwa pale nilikuwa naanza kujitafuta kwamba inaweza kuwa niseme nini sasa. Watu wanakuangalia, huwezi kuonyesha udhaifu kwamba eti nimesahau, sijui na nini. Kwa najaribu kuongea kitu kingine ili niendelee kukumbuka nataka kufanya nini, unanielewa? Kwa najikuta ninasahau, nasahau, nasahau. Ikatokea situation ambayo kiukweli pale kwenye stage mimi nijisikia vibaya, nijisikia kizunguzungu. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya wakati nimeachia mic, nilikuwa nawahi chini kwenda kupumzika. Sijui unanielewa? Yaani nilikuwa nawahi chini kwenda kukaa. Sikufanikiwa kufika. Na mimi tukio langu ambalo la mwisho nalikumbuka ilikuwa tu kwamba bana najisikia vibaya mwenyewe, niwahi chini kwenda kupumzika. Kwa hiyo mimi mpaka naanguka, nakuja kushtuka, nishtuka mara ya kwanza, yani nilikuwa nazinduka afu kama napotea. Nazinduka mara ya kwanza nilikuwa naona watu wengi backstage, nazinduka mara ya pili nipo kwenye gari, mara tatu niko hospitalini. Kwa hata vitu vingine sijui nimeanguka, nilikuwa sielewi kwamba hospitalini ndo nilikuwa, mbona niko hospitalini, maana niliamka wameniwekea madrip na nini, nikawa nalia, nimefanya nini, mbona niko hapa, kuna nini kimetokea, unajua zile pale. Kwa mpaka mimi narudi nyumbani, nimekuja kuanza kutumia simu baadaye, ndo nakuja naangalia clip kwamba okay, kumbe nilianguka. Kumbe kuna moja mbili tatu, unajua zile. Au sababu watu wanapiga simu, anaendeleaje? Alianguka, sema kumbe nilianguka. Ikoje? Kwa mimi hata the way nilivyoanguka nimekuja kuona kwenye video.
Pole sana mzee. So it means kwa lugha nyepesi huwezi kuwa na kumbukumbu yoyote ya kilichoendelea mara baada ya wewe kujisikia vibaya.
Sema kumbukumbu ambayo naikumbuka ni kwamba nijisikie vibaya nikatamani kwenda kupumzika. Kwa wakati nawahi kwenda kupumzika ndo nikaanguka. Ambako hata wakati mimi naanguka sikujua. Nimekuja kushtuka nimezingirwa na watu backstage, nimekuja kuzinduka niko kwenye gari, nimekuja kuzinduka niko hospitalini. Kwa hata vitu ambavyo vilitokea baada ya mimi kuanzia kuanguka, vitu vyote sijui nasikia mpaka watu walikuwa wanaambiwa waondoke, hawataki kuondoka. Jamani ondokeni, sijui hawataki kuondoka, nasikia watu walikuwa hawataki kuondoka. Watu wakawa wanatolewa nje kwa nguvu hawataki, sijui watu wakatengeneza nje nikatolewa. Ni vitu ambavyo nimekuja kuhadisiwa baadaye kwamba bana tulifanya moja mkono, kumbe vitu vingi vimetokea afu mimi muda sina fahamu kabisa. Kwa vitu vingi ambavyo vimetokea baada ya kuanguka ni vitu ambavyo nimekuja kuhadisiwa kwamba ilikuwa moja mbili tatu. Kwa mimi sikumbuki chochote pale.
Ni ngumu kuendelea kukuhoji zaidi kwa sababu umesema hukumbuki chochote, lakini moja kati ya kitu ambacho tuliambiwa ni kwamba Kiredio hatarejea, yuko salama. Ni taarifa ambayo tulipewa kabla. Lakini baadaye wakasema hatoendelea. Maybe ilikuwa ni sababu ya watu kutoondoka katika ukumbi. Unadhani nini hasa walichokueleza mwanzoni waseme Kiredio yuko sawa, afu baadaye waseme hawezi kuendelea na performance?
Na hisi labda tu walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya kuwatuliza tu watu, unajua. Lakini kiukweli kabisa mimi sikufungua macho kabisa kwenye yani wakati yani nilifungua macho mara moja na sisi niliwaona tu watu pap. Lakini pia kitu kingine ambacho labda kiliwaambia labda watu pengine labda Kiredio yuko sawa, mimi nilikuja kuuliza alafu nikaja kuambia kwamba show iliishia pale. Lakini show haikutakiwa kuishia pale kwa sababu kulikuwa kuna list ya performers wengi. Kwa hiyo ilikuwa pia baada ya mimi kuna watu waendelee kupanda ambao mimi nilikuwa niwapandishe. Kwa hiyo hata mimi basi nilivyokuja kuuliza nilijua basi baada ya hata mimi kupata shida show iliendelea. Kwa hiyo kuambia kwamba show iliishia pale pale. Kwa hiyo pia kuna watu ambao pia tulikuwa tushawalipa kwenye show yetu wa perform, hawako perform tena kwa sababu nasikia show iliishia pale pale kwamba kwenye situation kama ile hauwezi kuendelea na show. Kwa hiyo pia labda watu mwanzoni walipoa ile kwamba jamani tulieni tulieni tunaendelea kwa sababu kulikuwa kuna performers wengine baada ya Kiredio. Mimi nilikuwa sio performers wa mwisho kwenye ile show.
Okay. Haijakuletea matatizo kwa wao baadhi ya performer?
Haijaniletea matatizo kwa sababu kilichotokea kimeonekana. Yaani kila mtu ameona kwamba bana ndio anapata shida, unajua. Mimi niseme tu ukweli. Performance ya mwisho siku ile ilikuwa ni Dayo. Na mimi kabla sijapanda kwenye stage nimetoka kumwacha Dayo backstage, alikuwa na madansa wake, alikuwa ameshajiandaa vya kutosha, alikuwa anakuja kupiga nyimbo yake pale huu mwaka. Kwa hiyo ni situation ambayo sasa ukiangalia kiukweli, yani alikuwa amejiandaa tayari kwa ajili ya show afu hakufikiwa. Kwa hiyo kweli performance zilikuwa ni nyingi na mimi nilikuwa najua baada ya hata kama situation ile imetokea, watu lazima waliendelea kupata zile performance za kina Dayo kina nani. Lakini ambapo show iliishia pale pale. Kwa mimi sikujua chochote kilichoendelea, nimekuja kuzinduka niko hospitalini kabisa.
Kiredio amezinduka akiwa hospitalini. Naamini kwa kijana anayejitambua na anayejielewa kama wewe ni lazima alihoji kwamba wamekuhadisia kilichotokea ukumbini. Vipi daktari? Yeye alisema nini ni shida? Tuanzie hapo kwanza.
Mimi nilikuja kuamka kwanza nikasikia tu pale mara kwa shapo majibu. Nilikuwa na brother Sutibegi wako shapo majibu. Kwa kaniambia tu madaktari wamesema hauna shida yoyote. Yaani madaktari wamesema tu hauna shida yoyote, labda ni kuchoka, umezunguka sana. Wanasema tu labda kuchoka sana, shock na nini. Alafu kitu kingine ambacho kiukweli nilicho nilikuwa sijafanya, nilikuwa sijala ile siku kabisa. Tangu siku yani tangu asubuhi ile nilikuwa yani unakosa muda wa kula mwanangu, sababu unakuta vitu havijakaa sawa, alafu event ni ya kwako, sio unanielewa. Kwa hiyo unapambana kwa mpaka nimeenda kuperform ile siku zile ya Ijumaa nilikuwa sijala chochote kabisa. Kwa nataka kusema labda chakula na stress na kuchoka, hajapumzika. Kwa hiyo mpeleke tu nyumbani apumzike hata wiki moja wiki mbili, asizunguke zunguke, alafu ndo aendelee na kazi zake. Kwa hiyo hospitalini kiukweli kulikuwa hamna majibu kwa sababu huyu anaumwa kitu fulani. Wanasema tu labda shock, labda wanasema tu shock au kuchoka, hajala basi.
Kwa njaa inawezekana ilimchapa Kiredio.
Mimi nishakaa siku mbili siku tatu sijala, ndugu yangu, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi mtu kiniambia swala la njaa nakataa, na ingekuwa ni swala la njaa kuna vitu ambavyo vingekuwa sawa kwenye event yangu ningesema basi njaa kweli, lakini mpaka nakuja kusahau na material ambayo nimeyaandaa kwa ajili ya performance. Kitu ambacho mimi nasema da, kama wanasema uchawi upo basi umenipata. Yani umenikuta kabisa, umenichapa vizuri, umeninyoosha.
Okay. Na nikuja huko huko kwa sababu ni moja kati ya comment ambayo zimekuwa kubwa sana kwamba Kiredio karibu mahusiano na watu wengi sana, inabidi ajiangalie. Imani za kishirikina zilihusishwa. Na wewe hapo unasema kama kweli uchawi upo basi siku ile ulinichapa kweli kweli. Unadhani ni ishara zipi hii ambazo wewe unaamini hapa nilibondwa hapa na kamati za roho mbaya
Mimi nimefanya event nyingi, mimi nimesha perform event nyingi sana za comedy.
kubwa kama ile?
Nisha perform Cheka Tu kubwa, yani Cheka Tu ishandaga show kubwa ambayo nakumbuka Diamond Platnumz alihudhuria. Kwa mara ya kwanza mimi nishawahi kuperform mbele ya Diamond. Ilikuwa ni show kubwa sana. Sikuwahi kusahau material. Sababu tunaandika, unaona? Kwa mimi na experience ya stage tofauti tofauti. Ile pale ilikuwa sio stage ya mimi kufanya nisahau material zangu. Afu itokee kitu kama kile pale kuanguka na nini. Kwa hiyo kuna ishara ambazo unasema kweli kama uchawi upo ni kama zile. Kwa sababu material ambayo umeandaa kwa ajili ya show yako sio kitu ambacho mimi naweza nikafanya. Yaani sababu sio show yangu ya kwanza au ya pili. Ile ilikuwa ni show yangu kama ya 12 kwa mimi kuperform. Na nilifanya show kubwa, nimesha perform Mlimani City zaidi ya mara 5. Nimesha perform pale maeneo ya mtaa pale pale pia zaidi ya mara 5 pia. Nime perform mikoani. Kwa hiyo kuniambia kwamba da, yani kwamba sijui pale nakataa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa sio vya kawaida.
Mwanzoni mwa mwezi huu uliahidi ama uliapa kwamba utaendelea kuvunja mahusiano ya watu. Baadhi ya watu wameshaanza kukuwekea vinyongo. Tusemeje kwamba ndo malipo yameanza kulipwa hapa duniani ama?
Sasa mimi nikwambie tu ukweli, yani kwa watu ambao nimewavunjia mahusiano yao, sidhani kama kuna mtu anaweza kukasirika ya kwamba hiyo dogo jambo lake lisiende. Yaani kwa level ambayo mimi nimeifanya ya mahusiano pia ambayo nimeyavunja, sidhani kama kuna mtu anaweza kusema bana tufanye 1 2 3 dogo asiende. Unafanya kitu kikubwa ambaye anataka usifike huko kukubwa ndo atakaye kuharibia. Kwa labda pengine mimi sijui, mimi sija hata sijai kumuhisi mtu kwamba eti sijui mtu fulani anataka mimi nisogee pale ambako napapamania. Lakini tu watu ambao, kuna watu ambao tayari ni wakubwa.
Ndio wataki ufike pale ambako unapakimbia. Kwa hata sio hao ambao mimi napambana nao mtaani. Mimi napambana na klasi ya kawaida kabisa. Ila kuna klasi ambayo tunaweza tukasema labda sometimes ni wafanya biashara wakubwa, watu wakubwa na nini, unaomba dogo anakuja tu, mbona dogo anaenda hivi na hivi na hivi. Pengine labda ndo wamefanya vitu vyao, lakini sijawahi kufikiria kwamba watu ambao nimewavunjia mahusiano. Hakuna kabisa ndugu yangu.
Tubaki hapo, pengine labda wao ndo wamesababisha, maana yake kwamba kuna nguvu za giza ama kuna ushirikina. Je, dhamira yako bado ipo ya kuendelea kuvunja mahusiano ya watu ama umekoma mara baada ili kutokea?
Mimi ndo nimeanza ndugu yangu. So mimi niko mapumziko. Nimeamua kupumzika. Sasa hivi nimepumzika na namshukuru Mwenyezi Mungu, na kama wiki ijayo hivi nahisi mwishoni nitaenda nje ya nchi kwanza kupumzika. Kwa sasa hivi mahusiano yanaanza kuvunjika ni huko nje ya nchi. Nenda karibu mahusiano nje ya nchi, alafu sasa ndo nitarudi. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa narudi hapa ni kama ndo nimekuja Tanzania sasa kuanza kazi. Yaani siku ambayo nashuka airport pale nasema sasa nataka kila siku ya Mungu nivunje hata mahusiano mawili. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi kazi ndo imeanza. Yaani na changamoto ambazo mimi nazipata ndo zinanipa hasira sana ya kupambana. Na kuna baadhi pia ya comment ambazo mimi sijazisoma, lakini sometimes naambiwa na watu. Watu wanasema vibaya sana, watu wanasema sijui hujui kuchekesha. Watu wanasema sijui hujui hauna chochote. Watu wanasema sijui nini na nini. Ah, okay, nasema ah, okay. Nimeishiwa content eh.
Kiredio sio comedian.
Ah, nasema sasa tulieni. Kumbe alafu ukiangalia watu wengine wamenifollow. Nasema tulieni. Kumbe nyinyi mmekaa hapa kwa ajili ya kuangalia mafanikio yangu. Tawaonyesha. Kwa watu wataona kwamba ah, udogo anaenda tu. Udogo anasogea tu. Mdogo yuko hapa. Mdogo ameenda nje. Mdogo anafanya, mdogo akutana na rais. Ah, huyu mdogo wetu sio mwenzetu. Kwa hiyo njia ya mafanikio ni kuwa na maadui wengi ambao wanakuangalia utafanya nini na unapita mule mule. Kwa hiyo maadui pia hawajui. Yaani maadui ambao hawataki Kiredio asogee, wao wanampa nguvu Kiredio ya kusogea zaidi.
Baada ya wewe kutoka hospitali, mara baada ya kuweza kupitia DM yako, kuna wale watu ambao umeshavunja mahusiano yao, kuna watu wote ambao walikutakia pole. Miongoni mwa watu nitamani nifahamu labda Mitias, kuna message yote ambayo ulipokea kwa Mitias kwa kuishi pole?
Sasa nikwambie tu ukweli, mimi ilinishangaza japo sijamjibu. Yule mshikaji wa Mitias alinitext DM. Akanipa kwanza, akanipongeza kwa show, akanipa pole. Yaani mpaka mdau unasema Unajua mchawi mda mwingine mchawi ndo anakuja kuangalia mambo yake vipi? Huo ni ukweli ambao mimi ilinishtua, ilinishangaza. Sikujua kama alitype mshikaji au alitype Kendi yule, lakini Mitias pia ni watu ambao wamenipongeza na wamenipa pole kwa kilichotokea. Kwa hiyo sijui kama ni wao au vipi.
Umegusia hapo kwamba mchawi anaweza kana kuchunguza unacho, kwa maana huamini amini kama Mitias yule jamaa anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao na wao hawapendi likutokee baya lolote.
Yani kama sasa atakuwa amefikia huko ndugu yangu, tumefikia pabaya sana.
Ah, yaani naamini kwamba wewe mpaka saizi huamini kwamba hakuombei mabaya mpaka amekupa pole, lakini bado hujamjibu mpaka leo.
Mimi hapa unajua Mitias kabla sijawachokoza walikuwa wamenifollow. Na walikuwa wanaingia kwenye account hapo unakuta follow back. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ananifuatilia. Sasa hivi wameni unfollow. Lakini mtu kazi zako anaziona. Yaani unachokifanya hata kama mtu hujamfollow. Mimi kuna wasanii kibao sijawafollow na nawajua vizuri na kila anachokifanya nakifuatilia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo pia anaweza akawa ni miongoni mwa mashabiki wa nani? Wa Kiredio. Yaani hata ukiachana na wao maisha ishaishaga. Mimi nishachana nao zamani. Kwa hiyo nyingine zinazoendelea lazima waangalie kuna mahusiano gani huko mjini yako mazuri, yametrend na nini. Kwa hiyo wanamwangalia Kiredio, wanajua wanachokifanya Kiredio, labda pengine kwenye show labda walitamani kuja, ayo ikashindikana, sijui, au labda walikuja mimi sijui, lakini miongoni mwa watu ambao wamenipa pole. Mimi nime appreciate sana.
Sawa. Nampongeza jamaa kama alikujulia hali na kukupa pole. Swali langu ni kwa nini hujamjibu Kiredio mtu ambaye anakuombea mema kama kijana mwenzio? Of course huenda naye alishtuka, hakupenda mwisho wako uwe vibaya kiasi kile. Kwa nini hujamjibu mpaka sasa? Kuna tatizo lolote binafsi wewe na yule jamaa?
Okay, Mitias ni watu kama ninavyokutana na watu wengine. Hata angekuja kwenye show yangu ni mashabiki kama walivyo mashabiki wengine waliolipia viingilio. Kwa hiyo mimi nimepokea DMs nyingi sana. Nyingi sana za pole. Kwa hiyo na za kwao zilikuwa kule katikati. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Mitias, mimi naona DM zao, mimi DM zangu zote naziona, zote naziona. Kwa hiyo Mitias walikuwa katikati ya mashabiki wangu walionipa pole. Sasa kama sijamjibu sijui Asha wa Mbagala, sijamjibu sijui nani wa huko Tengeru, sijamjibu sijui nani wa mkoa gani. Mitias ni wakina nani bwana? Unaelewa? Yaani Mitias ni mashabiki zangu ambao wamenipa pole katikati, yani kati ya mashabiki walionipa pole. Kwa kama watu wengi sijawajibu nao nimewaacha huko huko. Nime appreciate tu kwamba bana nimeziona. Sababu hata watu wengi, mashabiki zangu wengi wamenipa pole na appreciate, siwezi kumjibu kila mmoja. Kwa miongoni mwa mashabiki zangu na Mitias walikuwepo kunipa pole.
Sawa.